Nafahamishwa pia vile vile ni taarifa ambayo tunazidi kuisuka ikiwa tayari tutakupakulia. Viongozi wachanga wa ODM wamekubaliana na hatua ya kinara wa Azimio Raila Odinga kufanya mazungumzo ya uwiano, na mdahalo huo unalenga kushughulikia masuala muhimu ya vijana wa Gen Z. Vijana hao wanasisitiza kuwa Raila hana ubinafsi, ana kwa ana na maslahi ya Wakenya moyoni, ameshikilia maslahi hayo, na wanashikilia kuwa mazungumzo ndiyo mpango mwafaka zaidi wa kutatua tatizo la vijana na Wakenya kwa jumla.
We support Baba's call for a national conversation. The issues the youth are raising need to be turned into policies and programs, and you can't do that on the streets. The country needed IEBC like yesterday, we all concur, to enable voters elect leaders and recall those who should be recalled. Baba has never betrayed us, and history is there to judge. He has never lied to us. We have no reason to doubt his latest proposals. We support his call for an engagement.
So for the Gen Zs, Baba doesn't want to become your leader. Baba doesn't want to hijack your movement. Your movement has to stay. Baba has only said that there must be a dialogue in the long run of everything. If there is a window for discussion and the person involved has accepted for us to go on table, let us go on table. It's not a must we agree on that table, but we must go on table and put the things we want on that table.
Na.